Mtufikishie ujumbe huo kwa umma wa Tanzania kama ambavyo nitawasilisha kwenu. Moja, kwa niaba ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli ambaye katika uchaguzi huu mkuu wa rais, wabunge, wawakilishi na madiwani alikuwa mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Yeye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba yake na kwa unyenyekevu mkubwa sana niseme asante sana kwa Watanzania wote nchi nzima kwa kumchagua kwa kishindo kura asilimia 84 ni kielelezo cha ukubalifu, heshima kubwa, upendo mkubwa na imani ya kiwango cha juu sana kwake. Ndugu Magufuli anasema asante, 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 asante sana. Mumempa deni kubwa, na anachowaahidi wa Tanzania atafanya kazi kwa bidii, kwa nguvu zake zote, akili zake zote na kwa moyo wake wote katika muhula wake huu wa pili wa miaka mitano, ili yale mambo yote makubwa tuliyoyafanya katika kipindi hiki cha miaka mitano na tuliyoyaainisha katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yakafanyike maradufu katika kipindi hiki. Kwa niaba yake na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ninasema tena asante sana kwa wana CCM wote, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na umma wa Tanzania kwa kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi katika namna ambayo tangu tuingie katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi haijapata kutokea. Matokeo ambayo tumeyapokea kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi mpaka jana ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimeshinda maradufu katika nafasi ya urais asilimia zaidi ya 84, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kule Zanzibar nafasi ya urais zaidi ya asilimia 76, lakini tumepata karibia viti vyote vya ubunge, uwakilishi na udiwani. Kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, hili ni deni kubwa mmetupatia. Kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, hii ni heshima ya kiwango cha juu kabisa mmetupatia. Kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, imani hii ambayo mmetupatia, tunachowaahidi: moja, kuanzia leo hii, maana matokeo ya urais tumesikia jana. Sasa kuanzia leo hii wabunge wateule, wawakilishi wateule na madiwani wateule, wakati wanasubiri ratiba zao za kuapishwa, tayari waanze kufanya uchambuzi wa ahadi zote ambazo zimetolewa na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano, mgombea urais kule Zanzibar, pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na mara moja waanze kufuatilia changamoto na kero. Zingine zimejibiwa kwenye ahadi za wagombea wetu wa urais, zingine zinajibiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Na mara moja waanze kujenga utaratibu mzuri wa kusikiliza kero, wa kupata maoni ya wananchi katika maeneo yao. Tunasema kipindi hiki hakuna sherehe. Uongozi ni mzigo.
Na vile Watanzania wametuamini Chama cha Mapinduzi kutupatia ushindi wa jumla wa nafasi karibia zote, tunaanza kufanya kazi mara moja. Na mtindo wetu wa kufanya kazi unakwenda sambamba na falsafa ya kiongozi wetu mkuu ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli wa hapa kazi tu. Iwe Jumatatu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, wawakilishi wateule wote wanaingia kazini mara moja. Tunavyozungumza, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka atakapoapishwa tena kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muhula wa pili, yuko kazini. Leo hii kule Dodoma, ndege kubwa kabisa inatua mara ya kwanza katika jiji la Dodoma na mkoa wa Dodoma baada ya maboresho makubwa yaliyofanyika katika uwanja wa ndege wa Dodoma, na yuko kazini mpaka muda huu tunavyozungumza. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, niendelee kusisitiza wana CCM wote, baada ya uchaguzi tuendelee kuchapa kazi ya kujenga chama chetu, tuendelee kuchapa kazi ya kujiletea kipato, tuendelee kuchapa kazi ya kujenga taifa letu. Katibu mkuu wa CCM ndugu yetu Bashiru Ali Kakurwa amekwisha kutoa maelekezo. Baada ya uchaguzi huu, kwetu Chama cha Mapinduzi ni uchaguzi wa kazi. Hivyo basi, wana CCM kote nchini Tanzania, tuwalipe Watanzania kwa unyenyekevu, uadilifu, uaminifu na kuchapa kazi. Na ninapenda kusisitiza, hatutawaangusha Watanzania. Tumehemewa, mmetupa deni kubwa. Hivyo basi, sambamba na taarifa hii, napenda kueleza ya kwamba kesho siku ya Jumapili mapema asubuhi, na kwa kadiri ambavyo tutataarifiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2020 na rais mteule wa Tanzania, atapokea hati yake ya uteuzi kwamba ndiye rais wetu mteule kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kule jijini Dodoma. Na kwa sababu ya msisitizo ule ule wa kuendelea kuchapa kazi, na kazi lazima iendelee, hafla hiyo itakuwa na watu wachache sana. Wana CCM na waalikwa kwetu sisi hawatazidi watu 400. Tungelitamani sana jiji la Dodoma lote lizizime kwa furaha na nderemo na sherehe, lakini tuna kazi kubwa mbele yetu. Sherehe tutasherehekea mwishoni mwa miaka mitano ya muhula wa ndugu Magufuli, muhula huu wa pili, baada ya kuwa tumekamilisha kazi kubwa ambayo tumeiahidi katika uchaguzi huu. Kama mnavyokumbuka, kampeni zetu zilikuwa sherehe na kuomba dhamana kwa miaka mitano. Sasa tumepewa dhamana, sasa hivi si muda wa sherehe, ni muda wa kuchapa kazi. Taarifa inatolewa pia kwamba siku ya Jumatatu kule Zanzibar, Wazanzibari wote, Watanzania wote, wana CCM wote na wote wenye mapenzi mema ya uongozi wa kidemokrasia katika nchi yetu na kwa mahususi kule Zanzibar, wajitokeze kwa wingi katika viwanja vya Amani, ambapo ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais mteule wa Zanzibar, ataapishwa na kuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8. Hivyo shime wa Tanzania wote, Wazanzibari wote, mjitokeze kwenda kushuhudia tukio hilo la kihistoria na kwa muda mrefu kabisa kule Zanzibar. Wanasema kauli ya umma imethibitika. Hivyo tujitokeze wote kwenda kuthibitisha uongozi madhubuti na utawala wa kidemokrasia katika nchi yetu na kwa umahususi Zanzibar. Katika shughuli ya uapisho wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, shughuli hiyo itaongozwa kama ambavyo inafahamika na utaratibu wa kiitifaki, lakini Chama cha Mapinduzi na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaongozwa na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM, rais wa Tanzania na rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sambamba na ndugu yetu Ali Mohamed Shein, rais wa Zanzibar, ambaye baada ya siku hiyo tunamwombea kila laheri akijumuika katika kundi la wazee wa Chama cha Mapinduzi sehemu ya marais wastaafu. Siku ya tarehe 5 katika viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma, taarifa inatolewa kwa wana CCM na umma wa Watanzania wa vyama vyote na wasio na vyama. Tarehe 5 ya mwezi wa 11 ya mwaka huu wa 2020 kutafanyika tukio jingine kubwa la kihistoria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, rais mteule, mwenyekiti wa CCM, mgombea wa CCM katika uchaguzi huu uliokamilika kwa mafanikio makubwa, na rais wa Tanzania anayemalizia muhula huu wa kwanza wa awamu ya 5, ataapishwa kule Dodoma. Hivyo basi, shime na taarifa inatolewa. Karibuni sana katika viwanja vya Jamhuri mapema kabisa saa 12 asubuhi tukashuhudie uongozi wa kidemokrasia katika nchi yetu ya Tanzania na utamaduni na desturi wa kiuongozi kwa mujibu wa katiba na sheria zetu za nchi tangu uchaguzi wa mwanzo mwaka 1995 katika mfumo wa vyama vingi. Tutakuwa tunashuhudia uapisho wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli ili aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 katika muhula wake wa pili. Baada ya kusema hayo, nisisitize kwetu sisi Chama cha Mapinduzi tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni ambaye alitushika mikono mbele yetu akiwepo ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, akatuongoza kipindi chote cha miaka 5, lakini baada ya hapo akatuongoza kipindi chote cha kampeni. Tumefanya kampeni hii kwa unyenyekevu, kwa heshima na kumtanguliza Mungu mbele, na kwa hakika Mungu ametuongoza, ametufikisha mpaka leo hii nchi yetu ikiwa moja na tukiwa tumekamilisha jukumu hili kubwa la kikatiba. Chama cha Mapinduzi tunamshukuru Mungu wa mbinguni sana. Lakini Chama cha Mapinduzi kinaendelea kusisitiza shukurani nyingi kabisa ziende kwa viongozi wetu wa dini na umma wa Tanzania ambao wakati wote mliendelea kuhubiri amani, amani, amani. Naendelea kusema asante, asante, asanteni sana kwa wale wateule wote. Sasa kazi inaendelea. Tutakuwa wakali zaidi kipindi hiki ambapo wengi ya wawakilishi ni wana CCM. Tunataka tuwalipe Watanzania sawa sawa na imani na heshima ambayo wametupatia. Tunataka wawakilishi wote, iwe katika ngazi ya udiwani, iwe katika ngazi ya uwakilishi, iwe katika ngazi ya ubunge, kusimamia ipasavyo maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania, na hasa kipindi hiki ambacho tupo katika mapambano makubwa ya kuikomboa nchi yetu kiuchumi, kitu ambacho ilikuwa ndoto ya Mwalimu Nyerere, kitu ambacho ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli amejifunga mkanda na kujitoa kwa hakika, kama asemavyo mwenyewe, kama sadaka, kuhakikisha ya kwamba uhuru wa kiuchumi unaokuwa hakika katika nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, nakaribisha maswali.
Swali? Karibu.
Asante. Naitwa John kutoka Jamvi la Habari. Leo kulikuwa kuna mkutano wa chama cha kingine cha siasa uliokuwa unaelezea maandamano siku ya Jumatatu. Kwa kuwa uchaguzi umeshaisha, nyie ambao Chama cha Mapinduzi mmeshinda, unaizungumziaje hiyo hali au kauli yao au mipango yao unaizungumziaje ukiwa kama ni msemaji wa chama?
Asante sana. Mimi nisingependa sana kuingia kwa mambo ambayo hayanihusu. Nafahamu uchaguzi umefanyika kwa uhuru na kwa haki. Watanzania ni mashahidi. Wagombea wote walipata nafasi ya kushiriki kikamilifu kote nchini Tanzania. Watanzania ni mashahidi. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli alipata nafasi ya kuzunguka katika maeneo mengi ya Tanzania na makada wa Chama cha Mapinduzi akiwemo mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini kule Zanzibar ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi. Wote tumeshuhudia. Tulijitahidi sana kutii sheria bila shuruti, kufanya kampeni ya kistaarabu, hatukutukana watu, na wakati wote tulisisitiza amani katika mikutano yetu na tulijikita katika sera. Na kimsingi Chama cha Mapinduzi kikamwelekeza mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano ndugu yetu Magufuli na mgombea kule Zanzibar ndugu yetu Mwinyi wajikite katika sera, ilani na maono yao katika Jamhuri ya Muungano na Zanzibar. Mikutano yetu mingi hasa ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli ilifanyika mapema. Kama kuna mkutano mmoja ulifanyika ukamalizika saa 11 jioni, itakuwa mkutano mmoja au miwili. Mikutano yote tuliifanya asubuhi, tukiamini katika falsafa ile ile, lazima tufanye kampeni, lakini lazima tuache watu wakafanye kazi ya kujiletea maendeleo. Lakini Watanzania ni mashuhuda pia kwamba wapinzani wetu na wao walishiriki na walikuwa kila pahala, kila pahala walikuwepo. Tunawapongeza na wao kwa kushiriki kwenye kampeni hii kwa ukamilifu mkubwa. Wako wale ambao walianza kidogo kwa mbwembwe, lakini baadaye nisipende kusema sana, walibaki katika ngazi huenda za kata na nini, hata kama ni mgombea urais. Lakini wako wale ambao walijaribu kukimbia huku na huko, wakakodi hata helikopta, wakaenda kila pahala. Tunaweza kukiri kwamba kila mtu alipata nafasi sawa ya kushiriki kwenye uchaguzi huu. Ukizungumza ushiriki wa vyombo vya habari, kila mtu alipata coverage ya kutosha kwenye vyombo vya habari, licha ya kwamba chama kimoja kilijaribu kipindi fulani kuwahujumu na kuwatendea ndivyo sivyo wanahabari wa shirika la utangazaji la Tanzania TBC, na kutoa kauli za vitisho na kuelekeza wasingetii basi vyovyote kingewatokea pale, kitu ambacho kilitusikitisha sisi, lakini pia wanatasnia wote wa habari. Ukiacha taarifa ambazo tuliziripoti polisi za kijinai ambazo zilifanywa na vyama vya upinzani na ushahidi upo, kila mtu alipata nafasi ya kutosha. Ukiacha vyama vya upinzani kufanya mikutano mpaka saa 1 usiku kinyume cha sheria, na nakumbuka tukilalamika ilikuwa inatumika lugha ya busara, bwana, busara itumike, unajua hawa ni wapinzani, kwa hiyo wale wanatakiwa waachwe hata wakikosea. Kwa utagundua wenzetu hata walipokosea tulilazimika kuelewa kwamba busara inatumika dhidi yao. Kwa kila mtu alishiriki mpaka siku ya kupiga kura, wagombea wote tumefuatilia, na kwenye chama chetu tuna kitengo kikubwa tu cha utafiti, wote wameshiriki na wametoa kauli. Uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, na tume tunaipongeza. Na mimi kwa kweli napenda kutumia nafasi hii pia kuipongeza sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuweka utaratibu mzuri. Wananchi walikuwa wakifika, sio tu watakwenda kuanza kusoma majina yao, walikuwa wanapokewa na wale wasaidizi na kuelezwa, wewe utakuwa kwenye line hii, wewe utakuwa kwenye mstari huu, utakuwa kwenye mstari huu na namna hiyo.
Sasa baada ya matokeo kuanza kutangazwa ndipo tulipopoteana njia. Sasa hii kauli ya kwamba wataenda kwenye maandamano, kwa kweli mimi niendelee kutoa rai kwa Watanzania. Tumetumia siku zao kama 60 na zaidi kwa ajili ya kuomba dhamana kwao. Sasa hivi ni jukumu letu sisi tuliopewa dhamana kuanza kutoa maendeleo kwa watu wetu wa Tanzania. Watanzania, kipindi hiki cha mwaka, maeneo ya pembezoni ni kipindi cha kupanda. Tunahitaji kuwa mashambani, tunapanda, tunahitaji kuwa kwenye biashara zetu tunauza, tunahitaji kuwa viwandani tunazalisha, tunahitaji kuwa vyuo vitarudi hivi karibuni, tunahitaji watoto wetu waende shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati, vyuo vikuu. Tunahitaji watu wote kurudi kwa spidi kubwa katika uzalishaji. Kama yuko mtu anasema anataka aandamanishe watu, unagundua kabisa tangu mwanzo yuko kinyume na ustawi wetu, kwa sababu sote tumeshiriki kikamilifu na wote tumeshuhudia mshindi amepatikana kidemokrasia kabisa, na wote tumekiri na ushahidi upo. Ukishindwa, kubali kuvumilia kushindwa. Inawezekana kipindi hiki Watanzania wametuelewa zaidi kwa kazi nzuri aliyoifanya ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Lakini neno dogo tu la ushauri kwa wapinzani, dogo tu la ushauri, na kwa kweli wanaweza wasiuchukue ushauri huu. Wakati mwingine kunapokuwa na agenda za kitaifa, ni vizuri kushikamana pamoja. Sikuelewa kwa nini tulivyokuwa tunapambana na janga kubwa, kiza kinene, hofu kuu ya janga la korona, Rais Magufuli alipotusihi Watanzania wote, na yeye akiwa msomi na mwanasayansi, akalitizama jambo la korona kama amiri jeshi mkuu, akasema hili navyoliona, suluhisho pekee ndugu zangu wa Tanzania, namnukuu, tumtangulize Mungu mbele. Haikuwa nongwa, halikuwa jambo la kisiasa, ilikuwa vita. Ilikuwa vita. Sielewi kwa nini hata katika jambo hilo, vita kubwa, tulifanya siasa katika jambo hilo. Watanzania walikuwa wanaona mambo haya, viongozi wa dini wakituongoza, tukafunga kwa siku 3, na Rais Magufuli kabla ugonjwa haujaondoka 100% akatuelekeza kwa kutuomba tumshukuru Mungu kwa siku 3. Watanzania wote tukafanya hivyo kwa dini zetu mbalimbali. Na leo korona hakuna Tanzania, haipo. Ni ushuhuda mkubwa katika kipindi chetu hiki, kizazi hiki, kwamba kweli Mungu huyu yupo, huyu tunayemwimba Mungu ibariki Tanzania, yupo na anajibu. Sasa nakumbuka mgombea wa chama cha Mbowe hadharani kabisa akasema sisi ni wajinga kumtegemea Mungu, kwenda kanisani na misikitini kumuomba Mungu atuondolee korona. Sasa mambo kama haya ndio nashauri waendelee kuimarisha mafunzo ya uongozi, kwa sababu jambo kama hili la kiimani, unajua kabisa maisha yetu yako hatarini. Amiri Jeshi Mkuu amesema tumuombe Mungu, wewe unatuita Watanzania wajinga kwa kumtegemea Mungu. Halafu wewe unakumbuka ulipokuwa unaumwa huko ng'ambo, tulikuwa tunaomba huyo huyo Mungu akuponye haraka, na halafu ukapona ukarudi, halafu ukatuita si wajinga tulipokuwa tunajihangaikia sisi na Mungu wetu atuondolee korona. Kwa nini natoa tu ushauri? Hili jambo limewaudhi Watanzania wengi sana, wenye mapenzi mema, wenye hofu ya Mungu. Sasa majibu wa Tanzania wanaweza wasikwambie usoni, utaitisha mkutano watakuja, na ndio maana nilitoa kauli kipindi fulani, kwenda kwenye mikutano watu huenda, ni kama kwenda kuona kioja, watu huenda, lakini kwenye kura ndio unapata majibu yao, na Watanzania wamewakataa. Sasa rai yangu, Watanzania wanapowakataa kidemokrasia katika uchaguzi, muwe na uvumilivu wa kukataliwa, mrudi mjipange, muendelee. Na ndio maana utagundua mahali pengi walipokuwa viongozi hawa wa upinzani manguli, Tuliweka sisi watu wadogo wadogo tu na wameshinda kwa kishindo. Arusha pale tumeweka kijana Gambo, amemgaragaza huyu bwana, amekaa pale miaka kadhaa. Pale Hai tumeweka kijana wala hakuwa hata kwenye umoja wa vijana, ni mwana CCM tu, kijana mdogo kabisa, kule wanamuita Blaza, amemgaragaza bwana Mbowe. Pale Kigoma tumeweka afisa wa chama, unanielewa, afisa wa Chama cha Mapinduzi amegaragaza mkuu wa chama, unanielewa vizuri. Pale Mtwara tumeweka afisa wa chama amegaragaza mtu pale, na naweza nikakutajia na maeneo tofauti tofauti ambako tumeweka watu vijana wadogo wana ari kubwa, wana utii kwa umma wa Tanzania na wamefanya vizuri sana. Hawa wanaotaka kuandamana, niwaambie hivi, Watanzania wana kazi kubwa ya kujiletea maendeleo, na sisi kama chama tumejipanga. Kauli ya chama imetolewa leo hii na naitoa mimi hapa kwa niaba ya mgombea wa urais na mwenyekiti wa CCM ndugu yetu Magufuli, rais mteule na Chama cha Mapinduzi. Wateule wote mnaingia kazini mara moja. Tuna kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwa Watanzania. Kwa wale watakaoandamana, kwa kweli wana malengo yao mengine yasiyoendana na malengo yetu kama taifa. Nitoe rai, wewe ulikuja duniani mwenyewe, una malengo yako mwenyewe, una familia yako mwenyewe, tunapambana wenyewe tukishirikiana pamoja kama taifa. Huu si wakati wa kurudishana nyuma. Tumepiga hatua kama taifa na ni jukumu letu kusonga mbele kwa pamoja. Kwa haya mambo ya maandamano, nafikiri wako watu wanaohusika na kutuwekea utaratibu wa ulinzi na usalama, kwa sababu tunajua watu wengine wanatafuta pa kupenyeshea hoja, wanatafuta pa kupenyeshea hoja, na Watanzania tusiwaruhusu. Mwingine alitangaza wataenda kuandamana kule Zanzibar, ametoa kauli imeshindikana, wameamua kuvuka maji waje hapa Tanzania bara, nako watake kuandamanisha watu, halikubaliki. Tuendelee kuchapa kazi. Swali la pili, ndio.
Naam, kwa majina naitwa Ali